Hello?
Mama Halima.
Naam.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo?
Oh, kasi mambo.
Uko poa?
Niko fit.
Okay, safi sana. Sasa
Naam.
yeah, because kwa tunasikia wewe na Susumila kwa sasa hampo kwa ndoa tena, akakupatia talaka ama akapewa talaka. Kuna ukweli ama ni
Ni ukweli.
mliachana?
Naam.
Kuanzia lini mama?
It's been a while. Yeah.
Can you maybe give us like kama ni sababu kuu labda ilikuwa kulikuwa na mgongano awali ama kulikuwaje yani?
Hamna, things happen. This is life. Waambiwa ukiolewa Mungu ndo amepanga. Kuachika pia Mungu ndo anapanga.
Okay.
Things happen. Nashukuru alhamdulillah. Nilipata mtoto halali, nashukuru. Something that I love so much. Yeah.
It's like just tuseme kama 11 month hivi. One.
Eh, kweli.
Sasa lazima kuna sababu ambayo inaweza kuwa ni kubwa zaidi ambayo huenda kawa labda wewe ndio ulifanya ama ni Susu alikufanyia, maybe ilipelekea.
Hamna.
Hamna sababu.
As in, sababu lazima itatokea kwa sababu maybe yeye alikuwa yataka life in a different way, mimi nataka life in a different way.
Eh.
So tukaona kila mtu amenipata, lakini we still friends, we still talk about the daughter, ya mtoto wake, tueja kumwangalia, so it's all good.
What's your feel? Do you feel like something was done fair ama kuna makosa?
Ah, hakuna makosa, jambo la heri hilo, jambo la Mungu, riski nkwisha, nashukuru.
Hakuna mwingiliano, at least leo kulikuwa na mtu hapo katikati ameingilia masuala kama hayo.
Hamna.
Eh, kibibi. Are you sure mama?
Hamna kitu.
Eh?
Hamna.
Eh.
Ikiisha imeisha riski, huwezi fanya chochote. Mungu ndo hupanga.
Labda if sasa labda angekuwa anakusikiza pale Yusuf Kombo, ungemwambia nini sasa hii? Assume right now he's listening to you.
Sina la kumwambia kwa sababu sisi huongea and we are friends and we take care of our daughter, so it's all good. Alhamdulillah. All I can say is alhamdulillah.